Kweli? Basi poa.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Niambie.
Mambo.
Poa. Na kunichunga kama kawe.
Kama kawe niambie.
Safi.
Ah, mimi naita mwenyewe shemeji Nika. Kumbe upo hapa mwenyewe.
Wewe acha tu, kuna hali ya hewa huko.
Ah, bwana unajua shemeji, ombi langu lile lile tu. Unajua haliwezi kutoka. Mimi unajua shemeji nakupenda eh. Shemeji bwana mimi silali. Sipumui. Sili kwa ajili yako. Sasa nikaona wewe ujue kitoto cha 2000. Alafu wewe kama mzee bwana hautoki. Umeona? Kwa kitoto cha 2000 ukivaa na kidude kama hicho unashushia na kipochi hiki hapa. Kwa hiyo nikaamua nikuletee kipochi.
Shemeji bwana.
Eh, unasemaje? Utatoka hicho?
Nasto.
Eh, kidude hicho hapo hicho. Mimi nakupenda.
Kwa hiyo ndo hiki ndo.
Na?
Hiki ndo vipi?
Yaani hicho mimi ni zawadi tu kama upendo nimeamua nije nikupe tu.
Ameniletea.
Eh, sijatumwa wala sijaagizwa, moyo. Eh, kwa sababu nakupenda.
Sasa mbona mimi nimetoka kuongea na rafiki yako hapa akasema atakuagiza kipochi. Niletee.
Na?
Nimetoka kuongea na rafiki yako ananiambia amekuagiza kipochi niletee. Ngoja tumpigie kwanza.
Ah, umesikia? Rafiki yangu Abdul.
Huyo huyo. Sasa nani mwingine? Ngoja tumpigie kwa tumuulize.
Ah, we, nani? Kumbe alikuwa ameshakupigia. Kumbe.
Yaani hapa nilivyonikuta hapa ndo nilikuwa naongea naye kwamba ananipa maagizo. Kwa hiyo kama unabisha ngoja kwanza.
Ah, umesikia? Wewe usimpigie. Kumbe alikuwa akashakupigia huko eh.
Simuuliza.
Ah, hamna.
Mzee
Umesikia? Umesikia? Nani shemeji Nika? Kumbe naye mbona kielele hivi kabla mimi nakuja kuna anapiga simu mbona na kielele hicho nani?
Kwani hichi si ndio kutuma au sio hichi?
Ndio hicho hicho sasa.
Basi ngoja tumuulize.
Umesikia? Ah, jamani mimi nilikuwa nakupenda. Ah, huyu na Abdul anapigaje simu bwana?
Wewe dojo.
Wewe.
Yeah. Umalaya tu kuoga hadi kwa mashemeji zenu ovyo.